Madaxweyne ku-xigeenka dalka William Ruto ayaa si adag uga hadlay dood culus oo ka taagan doodda musharaxiinta loo qaban doono berri oo Talaada ah in uusan imaan karin, isaga oo sheegay in uu doodda musharaxiinta uu berri wakhti horeba xaadir halkaasi ku noqon doono, isaga oo ka hadli doona sida uu sheegay dalka iyo dadkiisa wuxuu u qaban lahaa, sidoo kalena ku dhaliilay ama eedeymo u soo jeedin doona xisbiga ka soo horjeeda ee Azimio la Umoja oo uu sheegay in aysan qorshaha ugu jirin in ay wax ka qabtaan musuqmaasuqa iyo horumarinta dhaqaalaha ee dalka.
Si mumesikia ule mzee wa kitendawili amekimbia, ameogopa kwenda kwa debate kwa sababu hawana agenda. They have no plan, they have no agenda, hawana sera ya kuuza. Kwa hivyo wanashangaa watakuja kufanya nini kwa debate. Na mimi nataka niwaambie, there is one plan in Kenya. Our competitors don't have a plan. They don't have an agenda. That is why they cannot articulate any agenda, because they don't have one. The Kitendawili man, the man of riddles, the man of Kitendawili, the man of Tibim and Tialala, the man who has no plan, has run away because the people of Kenya are demanding from us leaders to have clarity in what we want about Kenya and the future of our country. Tunaelewana jameni? Ule mzee wa kitendawili amekimbia, amesema hawezi kuja kwa mjadala kwa sababu hana mpango, hajui atakuja kusema nini, hana mpango. Na mimi nataka niwahakikishie Wakenya ya kwamba hiyo debate mimi nitakuwa pale asubuhi na mapema, kwa sababu nataka niwaelezee watu wa Kenya ile mpango tuko nayo ya Kenya Kwanza, mpango ya vijana, mpango wa wajane, mpango ya kilimo, mpango ya infrastructure, mpango ya matibabu, mpango ya kuzalisha chakula, mpango ya ajira. Hiyo mpango mimi Tuesday nitakuwa pale kwa ile debate, kwa sababu Wakenya wanataka kujua wataenda kupiga kura kwa sababu gani, na wanataka ku make informed choices. Tuko pamoja jameni? Tuko pamoja? Mimi nataka niwaambie, there is only one plan ya kupigana na ufisadi Kenya hii, na hiyo mpango iko na Kenya Kwanza. Wale majamaa wengine ni watu tu ya makelele, watu tu ya porojo, watu tu ya finger pointing. The Azimio people have no plan on fighting corruption. The Azimio people are a product of corruption itself. All their campaign financing is financed by money from the COVID billionaires. Is corrupt money that is driving the Azimio campaign. That is why the Kitendawili man, the Azimio candidate, cannot face me, because he knows I will ask him difficult questions about corruption, about state capture, and about conflict of interest. Nyinyi mnanielewa? Ndio mnaona wamekimbia kwa sababu wanajua wale majamaa wanajua tuko na maswali. Bwana Kitendawili hataki kuja kujibu. Wale COVID billionaires ambao ni marafiki zake na washirika wake na mashirika wa watu wa Azimio hataki kuja kujibu. Yule jamaa hataki kuja kujibu kwa nini Wakenya milioni 15 leo wameorodhesha kwa CRB kwa sababu ya biashara duni ya watu wa Azimio. Yule jamaa wa Azimio hataki kuja kujibu kwa nini bei ya unga ilitoka shilingi 90 kabla ya handshake na leo kwa handshake imefika shilingi 230. Hataki kuja kujibu. Namwambia Bwana Kitendawili, kwa sababu nyinyi na Azimio yenu hamuna ajenda, hamuna majibu, anzeni kupack virago zenu, mjipange muende nyumbani.